Mimi watu wananisema sometimes, Mange anataka maandamano kwa sababu anataka nani, Mange anataka machafuko, but they're wrong. Sometimes silali usiku, nafikiria option zozote zingine, yeah, za Watanzania kupata katiba mpya, kupata uchaguzi wa haki bila watu kuandamana. I think option nyingine ni ipi iliyobaki ambayo tunaweza tukapata uchaguzi wa haki, option ambayo itafanya wewe uachie nchi, option ambayo itafanya wewe uachie nchi kwa amani bila machafuko. Mimi najaribu kufikiria kila siku, sijui wengine wana, lakini sasa sioni option nyingine ni kitu gani. Trust me, Samia, hakuna Mtanzania anataka kuleta machafuko kwenye nchi yake. Hakuna Mtanzania anayetaka kuandamana. Ni wewe unatulazimisha, ni wewe unatuforce. Hatutaki kuandamana, hatutaki kuleta machafuko, lakini tufanyeje? Tufanyeje? Tukuache wewe na mafisadi wenzio muendelee kuinyonya nchi huku wananchi wanapata shida, huku wananchi wanaishi kimaskini, hakuna dawa, hakuna dawa pale Ocean Road. Na kuja kuambiwa mionzi, watu wanaenda pale wako na stage 2 cancer, wanaenda wanaambiwa mionzi sijui imekufa, sijui nini imekufa, mtu mpaka kansa inafika stage 4. Alafu unaona watu wako wewe wana mabilioni benki, wana ma Rolls Royce. Tanzania ma Rolls Royce. Nyie mnataka kuishi kama mko Hollywood, njoni huko basi Marekani mshindane na kina Beyonce. Anyway, my point is tuachie wote, tuachie wote Tanganyika na Zanzibar, iachie, usituachie tu sisi, wape na watu wako Wazanzibari, wape na wao freedom yao, waende zao. Kila nchi zote mbili zianze upya. Wewe utakuwa rais wa kihistoria, tutakukumbuka kwa haya ma Rolls Royce yenu, lakini mpaka tutakufa tutakumbuka katiba hii ililetwa na Samia Suluhu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ye Samia ndo aliyetuletea Tanzania mpya. Tupe nafasi ya kukumbuka hivyo.